Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuibuka mchezaji bora wa mchezo wa leo. Pia namshukuru Mungu tena kwa mara ya pili kwa kumaliza mechi salama. Mchezo ulikuwa mgumu. Wametengeneza nafasi, wamezitumia, tumetengeneza nafasi, hatujazitumia.
Unajisikiaje kuwa mchezaji bora wa mchezo ukiwa unacheza na timu kubwa yenye wachezaji wakubwa ambao wana uwezo mkubwa kama Young Africans?
Kwanza kwangu ni na furaha sana, pia namshukuru Mwenyezi Mungu. Cha tatu mimi nadhani ni kujituma na kucheza kwa nidhamu kubwa. Ukiangalia pia Yanga wana timu nzuri na wana wachezaji wakubwa na wachezaji wazuri pia. Hata timu yetu pia ina wachezaji wazuri. Lakini jambo la kumshukuru Mungu na jambo la kujituma pia kuweza kupata tuzo hii ya mchezaji bora.
Hem, tuoneshe bana, watu waione tuzo ya mchezaji bora.
Yeah.
Mbona unaificha babu? Au umepewa kwa nili?
Hamna tuzo iko hapo.
Mbona unaificha?
Hamna tuzo. Kila mtu kaona boli imetembea. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, tunazidi kupambana.
Uliotembeza hapo kati. Nini siri ya mafanikio Kapama?
Siri ya mafanikio ni kujituma tu. Hakuna kingine, kujituma na nidhamu. Ukitanguliza nidhamu kila kitu kinawezekana katika mpira.
Kwa Kagera Sugar na kwa mechi nzima wewe ndio mchezaji bora wa mechi. Kwa upande wa Yanga nafikiri mchezaji gani ambaye amewasumbua zaidi kwa leo hususan kwenye eneo la katikati ambapo ulikuwa unacheza?
Ndio. Yanga wana timu nzuri. Yanga ukiangalia timu nzuri, na ukisema katikati kwa sababu wenyewe wale wana viungo wengi. Lakini wachezaji kwa ujumla wote wa Yanga ni wazuri, walioanza na walioingia pia. Na sisi pia tuna timu nzuri pia. Yeah.
Shukrani sana Kapama.
Asanteni sana.